Wasifu wa marehemu ndugu Erick David Nampesya. Kuzaliwa. Baba yetu mpenzi alizaliwa tarehe 29 Aprili mwaka 1969 akiwa ni uzao wa tano wa Mwalimu David Sadik Nampesya na Mama Cecilia Chite Getsetgoe katika wilaya ya Kahama, mkoa wa Shinyanga nchini Tanzania. Imani. Baba yetu kipenzi alikuwa muumini wa kanisa Anglikana ambapo alibatizwa na kupatiwa kipaimara. Baba alikuwa muumini hai wa kanisa na enzi za uhai wake alihudumu kama mwimbaji katika kanisa la Anglican St. Margaret Moshi, na hadi umauti wake alikuwa muumini hai wa kanisa la Anglican Watakatifu Wote Temeke, Dar es Salaam. Elimu. Baba yetu kipenzi alipata elimu yake ya shule ya msingi katika shule ya msingi Ngara mjini pamoja na Nyamiaga na kupata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari na ufundi Yombo Vituka kuanzia mwaka 1985 na kumaliza mwaka 1988. Pia alijiunga na chuo cha ufundi National Vocation Training Tanga. Ndoa. Baba yetu kipenzi alifunga ndoa na Bi Jacqueline Manase Lusage tarehe 21 Novemba 1998 katika kanisa la Murgwanza na kujaliwa kupata watoto wawili, Cecilia pamoja na Edgar Nampesya. Kazi. Marehemu kabla ya kuwa mtangazaji alikuwa na ndoto ya kuwa mwanajeshi, ila kama walivyosema wahenga, mtu hupata ajaliwalo na si atakalo, na ndipo marehemu aliajiriwa kuwa mtangazaji, ambapo alianza kazi tarehe 14 ya mwezi Julai mwaka 1995 katika Radio Kwizera FM Ngara akiwa kama mtangazaji wa kwanza hadi mwaka 1997. Katika vipindi vya michezo Jumamosi, Salamu Wasikilizaji, Reggae Time, Kwizera Dance Hall na African Music Safari alivyovifanya kwa mahiri mkubwa na vilimpatia umaarufu katika tasnia yake. Mwaka 1998 alijiunga na shirika la utangazaji BBC akifanyia idhaa ya Kiswahili akiripoti katika maziwa makuu ikiwa pamoja na idhaa ya Kinyarwanda. Alianzia mkoa wa Kigoma, baadaye akahamishiwa Mwanza na hatimaye Dar es Salaam. Mafanikio aliyoyapata akiwa BBC ni pamoja na kutangaza michuano ya AFCON nchini Afrika Kusini akiwa second commentator chini ya gwiji marehemu Charles Hillary. Mwaka 2014 baba aliomba kupumzishwa kazini kutokana na changamoto za kiafya za mara kwa mara, na mwaka 2016 alistaafu rasmi kazi yake ya utangazaji akiwa BBC. Kuugua na kufariki. Baba yetu kipenzi alianza kusumbuliwa na ugonjwa wa ini tangu mwaka 2011 ambapo alitibiwa katika hospitali mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Alitibiwa katika hospitali za Buruhani, Padinisia, Temeke na hospitali ya taifa ya Muhimbili. Baba pia alipatiwa matibabu India katika awamu tofauti tofauti mwaka 2011, 2019, 2022 na 2023. Siku ya Jumapili tarehe 3 Agosti 2025, baba alizidiwa na kupelekwa hospitali ya taifa ya Muhimbili tawi la Mloganzila ambapo alilazwa akipatiwa matibabu hadi umauti ulipomfika siku ya Jumanne tarehe 5 Agosti 2025 majira ya saa 11 jioni. Marehemu baba ameacha mke na watoto watatu, Irene, Cecilia na Edgar. Pole. Tunatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba huu. Baba kipindi cha uhai wake alikuwa mpenzi, shabiki kindakindaki na mwanachama wa Simba Sports Club na shabiki wa timu ya Liverpool FC. Tunatoa pole kwa mashabiki wenzake na wapenzi wote wa mpira kwa ujumla. Shukrani. Familia tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa madaktari na wauguzi wote wa hospitali mbalimbali nchini na nje ya nchi ambazo baba alipatiwa matibabu na huduma ya kwanza kwa kipindi chote cha kuugua kwake. Tunawashukuru ndugu zetu wenye taaluma ya utabibu, hususan mjomba wake Eric, Dr. John, Dr. Anet na Dr. Kaneza walitoa ushauri na kusaidia kutuunganisha na madaktari pindi alipohitaji huduma. Kipekee kabisa tunamshukuru Sister June Mkozi ambaye alijitoa na kuwa nasi bega kwa bega kwa kipindi chote baba alichougua. Naomba usimame Sister June. Tunakushukuru sana, ulimuuguza baba tangu siku ya kwanza Muhimbili na hatimaye umekusindikiza katika safari yake ya mwisho. Mungu akubariki sana, hatuna cha kurudishia zaidi ya kushukuru.